Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu Mtanzania mwenzangu ambaye unafuatilia Gilly Bonny Online TV? Ni matumaini yangu kwamba Mungu amekujalia afya na baraka zake, lakini kama kuna changamoto mbili tatu, pambana nayo, najua itaisha. Na furaha kubwa kabisa kukuambia karibu ndugu yangu kwenye sehemu ya magazeti, tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania kwenye kurasa za mwanzo na za mwisho. Pasina kupoteza wakati, ninalo gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wa mwanzo ambalo linaandika saa 24 za heka heka, tahadhari na mikakati ya uokoaji. Habari, Rais Magufuli haimiza ujenzi wa viwanda nchi za Afrika. Habari kwa kina ukurasa wa 6 gazeti hili la Mwananchi. Majaliwa awaonya ma DC, RC ugawaji vitambulisho kibabe. Simba yaishusha Azam ligi kuu. Alafu waziri atoa siku 5 watumishi wa umma wapande vyeo. Ndugai ruksa hotuba za upinzani kusomwa bila kuhaririwa. Alafu waziri Makamba asema changamoto za muungano hazitakwisha. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Kwenye ukurasa wake wa mwisho linaandika Simba yaishusha Azam ligi kuu, Zahera ang'aka atishia kuwatimua mastaa wa Yanga. Alafu ukurasa wa mwanzo gazeti Habari Leo, gwiji la habari linaandika Simba spika amjia juu Zitto ripoti ya CAG, hali ya kimbunga Kenethi ya watete, kibali kuajiri walimu zaidi kutolewa mwezi ujao. Alafu linaandika pia waajiri wapewa siku 5 kupandisha vyeo. JPM Mutharika waahidi kukuza uchumi. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti hili. Simba yaishusha Azam. Habari kwa kina imeandikwa kwenye ukurasa wa 24 gazeti Habari Leo. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba yaishusha Azam, ushindi City wanogesha mbio za ubingwa EPL. Alafu linaandika vile vile wachezaji Yanga wagomea mazoezi. Nipashe ukurasa wa mwanzo, Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika hofu ya kimbunga, serikali yatoa maagizo mazito yaliyomo machinjio ya 90 na ya 980 milioni hayatumiki. Machinjio ya 980 milioni hayatumiki. JPM ampa Mbarawa mwezi kero maji. Ndugai amvaa Zitto Kabwe, watumishi 190,000 kupandishwa vyeo. Simba yabakiza alama 8 za Yanga kileleni. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Soki ja abwatuka kipigo Man City, Lianga aingia rada za Yanga, Simba yabakiza 8 za Yanga kileleni. Boko Okwi waishusha Azam nafasi ya 3, waifuata Biashara United huko dash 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 dash. Habari kwa kina kwenye gazeti hili la Jamvi la Habari, kubwa kabisa ni ile linalosema Rais Magufuli aibua shangwe Mbeya, aweka historia ya kuwa rais wa kwanza nchini kufanya ziara siku 8 mkoani humo. Aivutiwa na uchapakazi wananchi wa Mbeya, ateta na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi Chadema na kumsifia, aeleza sababu za kuunganisha ziara kutoka Malawi na kuwasili mkoani humo, kuzindua miradi ya maendeleo, viwanda, barabara na uwekaji wa jiwe la msingi. Alafu gazeti hili pia linasema aokoa milioni 988 kutofanya maadhimisho mapinduzi. Ofisi ya Dedi Ileje yafungwa kwa kukosa vyoo. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika waziri mkuu amtumbua kigogo bodi ya filamu, alafu Stars kujipima nguvu na Misri, Simba ya takata michuano vijana kuanzishwa. Tanzania Daima sauti ya watu kwenye ukurasa wake wa mwanzo linaandika nini kimewatokea, kuna alama kuuliza hapo. Mchungaji Msigwa aibana serikali bungeni, amtaka waziri Lugola atoe taarifa ya uchunguzi wao. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti hili Tanzania Daima sauti ya watu. Anaonekana hapa Bwana Mawazo alifariki dunia huyu saa 8 ambaye haonekani. Tundu Lissu naye ambaye alipigwa risasi, Mheshimiwa Nape Nnauye, kuna Roma Mkatoliki hapa, kuna Azori, kuna John, alafu kuna Mo Dewji. Nini kiliwatokea? Kuna alama kuuliza. Tundu Lissu kutengenezewa kiatu maalum, Mbunge ahoji serikali ina siri gani za Lugumi. Mgomo Yanga, Zahera achimba mkwara. CAG aibua gharama za matibabu nje ya nchi. Madudu ya Sumatra yanatisha, leseni zatumika kusajili zaidi ya gari moja. Hofu sasa ya tanda kimbunga Kenneth leo. Ukurasa wa mwisho gazeti linaandika Ben Pol amvisha pete mchumba wake, TFF yakopeshwa mkwanja si kafu, alafu inaumaga hiyo. Gazeti hili pia linaandika mgomo Yanga, Zahera achimba mkwara. Hilo ni gazeti Uhuru tayari nalo mikononi mwangu. Mauaji mengine ya kutisha yaibuka Njombe, wauaji wakata kichwa na kuondoka nacho. Ni Njombe tena. Mauaji ya kutisha yanayofanywa na watu wasiojulikana yameendelea kutikisa, ambapo safari hii unyama huo umefanyika dhidi ya dash dash dash. Habari kwa kina ukurasa wa 3 gazeti Uhuru. Taharuki kimbunga Kenneth chaibua hofu Lindi Mtwara yametimia. Mtambo kuchenjua dhahabu kicheko kwa wanunuzi, pia kunufaisha wachimbaji. Serikali sasa kujenga mitambo mingine miwili ina uwezo wa kusaga mawe tani 1.5 kwa saa, sawa na tani 30 za mawe kwa siku. Mtambo uchenguaji, sehemu ya mtambo mpya wa uchenguaji wa madini kama unavyoonekana hapo kwa mbali. Shaka tusiwachekee wanaobeza muungano. JPM Mutharika wafungua milango ya kilimo biashara. Kigogo wa filamu ang'olewa. Gazeti Uhuru kweli daima lilizo taarifa. Ukurasa wa mwisho linaandika Zahera atoa masaa 24, kigogo wa filamu ang'olewa, Simba yaipindua Azam. Bwana, gazeti jingine hapa ni Mtanzania Fikra Kinifu ndugu yangu linaandika madhara kimbunga Kenneth kutikisa, TMA yasema athari zaidi zitaonekana leo. Mtwara, Lindi, Ruvuma ikiwamo nyumba kuezuliwa mafuriko. Wananchi wa haha makazi yao, watumia pantoni da watakiwa kuchukua tahadhari. Watumishi 193,000 kupandishwa vyeo kuanzia Mei. Ndugai atoa uheni kwa wapinzani. Wabunge wahoji hatima mashehe wa Uamsho. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Kim Kanye watumia bilioni 45 kurekebisha nyumba. Simba muziki mnene yavuna pointi 3 kwa KMC na kuiteremsha Azam FC. Wachezaji Yanga wa Goma, Zahera atoa msimamo. Yanga vipi? Yanga vipi? Bwana, itapendeza kama tukahitimisha magazeti haya na yale ya kimichezo na burudani. Bingwa tayari ninalo mikononi mwangu linaandika MTACHAKAA Okwiboko wasimamia show Simba ikishusha Azam kwa kuichapa 2-1 KMC. Wekundu wa Msimbazi wapandisha mzuka, waifuata biashara kibabe. Arsenal tulieni top 4 uhakika. Huyo ni kocha wao Amar anasema. Alafu Zahera atoa saa 14 Yanga, asema mchezaji atakayekosa mazoezi leo ndiyo basi tena Jangwani. Ni baada ya jana kumwacha kwenye mtaa polisi Kurasini Yondani ruksa. Yanga yampa Pluju mjengo ufukweni. Bwana, ukurasa wa mwisho gazeti hili Bingwa linaandika Rashford iliyocheza na City C United, alafu Sarri tutaheshimiana msimu ujao. Hali mbaya, Sokija adai nyota kibao kuondoka United au kubali muziki wa City. Bwana, gazeti jingine hapa la kukamata ni Champion. Champion linaandika Simba dume la mbegu yaishusha Azam, yaifunika Yanga kwa mabao. Exclusive, refa wa Simba Yanga, rushwa ipo sana tu. Athems apewa shavu jipya Simba. Alafu imebainika Cannavaro hajaonana na Mo Dewji, amgomea Zahera aibuka mazoezini. Zahera afunguka. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Roy Keane, Pogba ndiyo tatizo Man United, kiwango cha De Gea utata, Arsenal tutarudi kamili top 4 inatuhusu. Athems apewa shavu jipya, hiyo tayari tushaiona. Ni gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mwisho. Kumbe ukurasa wa mwanzo lina ukurasa wa mwanzo na wa mwisho nimeshautizama tayari. Alafu Mwanaspoti linasemaje? Linasemaje? Simba hii mtanuna mpasuke, Okwiboko wanaserereka tu. Alafu Ole afunguka kitu Man United, Emer atangaza hatari Arsenal, matajiri Yanga wamaliza kazi, wavamia mazoezi wachezaji wa pagawa. Zahera afichua mpango wote, atoa onyo. Beki kisiki Mtanzania kukipiga Ufaransa. Ukurasa wa mwisho linaandikaje? Eden Hazard kuvuta paundi 400,000 kwa wiki Madrid. Alafu wabavu tu United yavunja rekodi ya mwaka 1962. Muda unasogea bwana, nasema asante, asante sana kwa kuwa mwanafamilia, kwa kufuatilia Gilly Bonny Online TV, zaidi kwa kufuatilia pia magazeti ya leo. Nakushukuru sana Mungu na Mungu akubariki. Hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia. Kwa ambaye bado, kwa kubofya sehemu ya kusubscribe hapo una subscribe, kadhalika unabofya ile kengele ya notification. Usisahau pia kulike na kisha kucomment. Mimi naitwa Gilbert Boniface, unaweza ukaniita Gilly Bonny kama ukipenda, na kutakia siku njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.